Jamani, sio shida zetu hapa. Natazama Maks Media, Maks Media kama Maks Media hawana mbambamba kama unavyowaona, sio shida zao mabosi zangu hao. Ni kicheko.
Watu wengi wanatamani kufahamu Diamond Platnumz amezaliwa mwaka gani, Alikiba amezaliwa mwaka gani, Juma Jux amezaliwa mwaka gani, Zuchu amezaliwa mwaka gani. Wasanii wote maarufu ambao unawafahamu wewe, kuna baadhi ya mashabiki zao wanataka kufahamu wamezaliwa tarehe ngapi, mwezi gani na mwaka gani. Kama baadhi ya shabiki amefanana mwaka na msanii yoyote ambaye anamshabikia, basi iwe ni furaha kwake na pia afurahie sana siku yake ya kuzaliwa ya kushare naye msanii huyo, kwani hakika wasanii wanapendezwa sana wanachokifanya na mashabiki zao. Kila msanii ana mashabiki ambaye wanamkubali sana. Ukija kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, ana mashabiki ambao wanamkubali sana kutokana na kazi zake ambazo anazifanya za kuzikosha nyoyo zao. Kuna baadhi ya mashabiki wanatamani kufahamu Diamond Platnumz amezaliwa tarehe ngapi, mwezi gani na mwaka gani. Enda kuna shabiki yote akawa amefanana kabisa siku ya kuzaliwa na tarehe ya kuzaliwa na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, Alikiba, Zuchu, Harmonize na wasanii wengi ambao unawafahamu wewe. Kupitia Maks Media utawafahamu wasanii wote ambao wamezaliwa miaka hii ambayo nitakuletea hivi punde. Basi unachotakiwa kufanya ni kusikiliza mpaka mwisho uweze kufahamu msanii yupi amezaliwa mwaka huu, tarehe ngapi, tarehe gani na mwezi gani. Hii itakuwa ni furaha kwako na pia utaweza kupata advantage ya kumfahamu msanii huyu, na kama mna share pamoja siku yenu ya kuzaliwa au zimefanana siku ya kuzaliwa na mwezi, basi atakuwa ni msanii wako pendwa kabisa na atakuwa ni mtu wako maarufu kabisa ambaye unampenda na ameshare siku ya kuzaliwa pamoja. Hii imekuwa hivyo kwa wasanii wengi duniani, watu maarufu wakuwa wakiangaliwa wamezaliwa mwaka gani, tarehe gani, ili mashabiki zao waweze kushare, kwani mashabiki mara nyingi wamekuwa wakiwasapoti wale watu ambao wamefanana siku zao za kuzaliwa. Bwana, siku leo nakuletea siku ya kuzaliwa ya mwanamuziki Alikiba, Kings Music Record, lebo ambayo anaiongoza akiwa yeye ni CEO amefanya vizuri sana, na moja kitu ambacho hadi sasa Watanzania mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kutoka Record wanajivunia ni kwamba Alikiba baada ya kuachia albamu ya King Only One King ambayo inafanya vizuri sana, na mojawapo ya nyimbo ambayo imekuwa ni pendwa sana ni nyimbo ya Utu. Alikiba amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1986. Amezaliwa mkoani Iringa ambapo familia yake ilihamia huko baada ya kutoka mkoani Kigoma kwa ajili ya kufanya shughuli zake za kujipatia riziki. Alikiba amezaliwa mkoani Iringa akiwa na babake mzazi pamoja na mamake mzazi katika mji huo wa Iringa. Bwana, kama wewe umefanana siku ya kuzaliwa ya Alikiba na wewe, basi share siku yenu ya kuzaliwa, kwani Alikiba mara nyingi amekuwa akisherehekea sana siku yake ya kuzaliwa. Basi nawe siku hiyo utakuwa ukisherehekea siku hiyo ya kuzaliwa pamoja na mwanamuziki kutoka kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Alikiba, King Kiba. Yo! Moja ya nyimbo ambayo ilimtambulisha na kumpeleka kwenye game ni nyimbo ya Cinderella. Nimekupa hiyo kwa wewe ambaye una share siku ya kuzaliwa pamoja na mwanamuziki Alikiba. Amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 11 1986. Alikiba. Mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa na mashabiki wengi sana ambao wengi wanatamani kufahamu Diamond Platnumz amezaliwa mwaka gani, na kuna baadhi ya watu ambao wanatamani huenda akakutana naye akawa anashare siku yake ya kuzaliwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989, ni Oktoba 10, Oktoba 2 mwaka 1989 ndio siku aliyozaliwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Na Alikiba wamepishana miaka mitatu tu, ambapo Alikiba ni mtu wa kwanza kabisa kuzaliwa kwa mwaka huo 1986, akija Diamond Platnumz ambaye yupo kwenye game na Mara nyingi, na pia wamekuwa ni wasanii wakubwa sana ambao wanashindanishwa mara nyingi zaidi katika mziki wa Bongo Flava kwa wasanii wote ambao unawafahamu wewe. Amezaliwa mwaka 1989 mwanamuziki Diamond Platnumz Oktoba 2. Msanii mwingine ambaye wengi walikuwa wakitamani sana kufahamu amezaliwa mwaka gani ni Jux, ambaye ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Juma Jux amezaliwa Septemba 1, 1989. Mwezi wa 9 tarehe 1 mwaka 1989, kijana huyu Juma Jux ndipo siku aliyoizaliwa. Bana, kama wewe umezaliwa mwezi huo na siku hiyo, basi utakuwa unasherehekea siku pamoja, siku ya kuzaliwa pamoja na mwanamuziki Juma Jux. Tukija kwa CEO wa Konde Boy Music Worldwide, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, huyu si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, Tembo Jeshi kama anavyojiita yeye, aka zake ambazo hadi sasa zimekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimwiga, kuna baadhi ya watu wakiwa wakimchola Tembo. Bwana Harmonize amezaliwa Machi 15, 1994. Tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1994 ni siku ambayo Harmonize Konde Boy aliyozaliwa. Bwana, hii ni Maks Media. Unataka kufahamu msanii yupi ambaye amezaliwa? Basi unachotakiwa kufanya ni kusikiliza mpaka mwisho. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata exclusive interview za kijanja. Pia utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Tukija kwa Rayvanny, Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya Next Level ambayo ina msanii mmoja tu ndani yake aliyemsajili akiwa ni Mark Voice. Rayvanny yupo katika lebo ya WCB Wasafi, lakini akiwa na lebo yake ya Next Level ikiwa inafanya vizuri sana, na miongoni mwa watu ambao wamekubali sana Rayvanny ni baada ya kufanya show peke yake Dubai katika Falme za Kiarabu. Alifanya vizuri sana na show yake ilijaza kinoma noma, mashabiki zake walimkubali, mashabiki wa lebo ya WCB wamekubali, mashabiki wa Next Level wamemkubali sana. Rayvanny amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1993. Agasti 22, Agasti 22, 1993 ni siku ambayo Rayvanny aliyozaliwa. Kama wewe umeshare siku hiyo ya kuzaliwa, basi huna budi kumshukuru Rayvanny na kuwa ni partner wako ambaye mtakuwa mkisherehekea siku ya kuzaliwa pamoja siku moja. Rayvanny ikiwa siku yake ya kuzaliwa anasherehekea, basi na wewe huna budi kumwiga msanii wako pendwa kabisa, na unatakiwa kumfuata nyimbo zake ili uweze kuwa sambamba na Rayvanny Chui ambaye kwa sasa anajiita Bill Gates. Ni mwingine ambaye baadhi ya watu wanatamani sana kumfahamu amezaliwa mwaka gani, tarehe gani, ni huyu si mwingine bali ni Mbosso Khan kutoka lebo ya WCB Wasafi. Bwana, hii list ni ndefu sana, lakini ukitaka kufahamu mengi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, comment na kushare. Ukifanya hivyo utaweza kufahamu listi ya wasanii wote ambao nimekuletea, wamezaliwa mwaka gani, tarehe gani, ili kama umefanana nao basi uwe unashare siku zao za kuzaliwa, siku ya kusherehekea, kumbukumbu ya kusherehekea. Mbosso Khan amezaliwa Oktoba 3, 1995. Mbosso Khan amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1995. Bwana huyo miongoni mwa wasanii wanaoimba nyimbo za mapenzi, za kubembeleza, za ku enjoy zaidi, yani kimapenzi mapenzi. Kama unataka kumwimbia mpenzi wako, basi sikiliza nyimbo za Mbosso Khan. Ni miongoni mwa wasanii wanaopendwa sana na wanawake na watoto kwa sababu ya nyimbo zake ambazo anaziimba. Bwana, ni watu wengi ambao wanatamani sana kumfahamu msanii ambaye amezaliwa mwaka gani, tarehe gani, basi ni msanii huyu kutoka lebo ya WCB Wasafi wa kike. Mwanamke huyu ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki.
wa Bongo Flava. Huyu si mwingine bali ni Zuchu. Miongoni mwa watu ambao wanasema Zuchu kwa sasa ndipo sana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Wengi wanatamani kufahamu Zuchu amezaliwa mwaka gani. Wanataka kufahamu Zuchu amezaliwa tarehe gani, mwaka gani, ili kama amefanana na shabiki ambaye anamshabikia basi awe anashare hata siku moja moja, akasema bana Zuchu, mimi tunashare siku ya kuzaliwa pamoja. Anaweza akakualika siku atakayokuwa akisherehekea sehemu yoyote ile Zuchu, basi anaweza kukualika kama tu umeshare siku yake, siku ya kuzaliwa pamoja. Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava na ameimba EP, ameimba na mwanamuziki Diamond Platnumz, mojawapo ya EP ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa 2022, EP ambayo ina nyimbo kadhaa ambazo Zuchu ameimba na mwanamuziki Diamond Platnumz. Mojawapo ya nyimbo ni kwamba mtasubiri sana, na pia ameimba nyimbo hiyo ambayo hadi sasa imewakosha watu wengi, imejaa kimapenzi sana, imewakosha watu wengi na watu wengi wanamkubali sana Zuchu kwa sasa, pamoja na mwanamuziki huyo CEO wa lebo hiyo ya WCB Wasafi, Diamond Platnumz. Bwana, msanii mwingine ambaye wengi wanatamani kufahamu ni Lava Lava kutoka lebo ya WCB Wasafi. Bwana Lava Lava amezaliwa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1993. Lava Lava ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika kiwanda cha Bongo Flava kutoka lebo ya WCB Wasafi. Hii ni listi ya wasanii ambao nimekuletea kwa siku leo uweze kufahamu wamezaliwa siku gani, tarehe gani, mwaka gani, na pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakitamani sana kuwafahamu wasanii hawa. Baadhi nimekuletea wasanii wakubwa. Siku nyingine nitakuletea wasanii wengine wengi ambao wewe utakuwa utaangalia ni msanii yupi ambaye unampenda na umeshare siku yake ya kuzaliwa. Unaweza kusherehekea pamoja na siku hiyo ukiwa unasherehekea, basi wasanii hawa wamekuwa wakisherehekea siku zao kumbukumbu ya kuzaliwa kwa ajili tu ya kuendeleza huluka zake na pia kuwakaribisha wale wote ambao wanatizama mziki wa Bongo Flava. Bwana, usisahau kusubscribe, pia kulike, kucomment.